Muombe Mungu akupe akili na sio mwili wa kujiuza ili uishi. Tena mshukuru Konde kwa kukusitiri, ulikuwa umeisha soko mjini. Shukuru gym ndiyo imekurudisha mjini, ili hizo nguo za mtumba zikutoshe mbwa wewe. Unaongelea passport ya kusaidiana madanga ya kula yai na kuku wake? Zero brain kabisa. Kakojoe ukalale.
Unajua watu wanakuwa surprise na ule dada sana. Kajala anavaa kawaida. Halafu nguo zake nyingi za mtumba kama kusema Mwijaku ni kweli. Nguo zake nyingi ni za kawaida zile za 2000, 3000, Mwenge ukichagua 2000, 3000, 1000. Kwa hiyo hata kile alichokivaa ni zile nguo tu ambazo inawezekana imekutwa kule kwenye mtumba akavaa. Na gharama yake inaweza kuwa 5000. Kwa hiyo ni kawaida yule dada kuvaa vile. Yeah. Kwa sababu angalia wengine nguo wameshona vizuri na sasa hii nguo imeshonwa, imegharamiwa. Lakini kwa upande wake yeye hata angalia peji yake nguo zake nyingi ni za mtumba. Kwa hiyo mimi kile sijashtuka wala sijashangaa. Yeah.
Nataka kuniambia kuwa lile gauni ambalo Kajala amelivaa ni la mtumba.
Yeah, linaonekana kabisa. Ni la mtumba kabisa. Yeah. Gauni ambao ni la dukani wala siwezi kuwa vile. Ile gauni la mtumba kabisa ni la mtumba.
Paula ana duka lakini anaweza kumvalisha mama yake.
Nguo zile alizonazo? Hapana, zile nguo ni za wasichana wadogo wadogo. Hawezi vaa ile. Kajala ni mtu mzima sana. Mtu mzima sana amezeeka. Hawezi kuvaa zile nguo za Paula. No.
Mwijaku anasema kuwa moja ya sababu ambayo labda imefanya Kajala kavaa vile ni kwa sababu sasa hivi yuko single, Harmonize ndo alikuwa anamtreat vizuri na vitu kama hivyo. Wewe unaiona hiyo pia?
Yeah, Kajala hana hela. Kajala anafanya kazi gani? Nikuuliza da wewe. Hana kazi. Ala sasa hivi
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, leo kumekuwa na majibizano makali kati ya mwanamuziki AGGYBABY pamoja na mrembo mwigizaji Kajala ambaye ameweza kuambiwa maneno makali na AGGYBABY baada ya kufanya exclusive interview kama ambavyo pia umeisikia. Lakini pia kama bado hujaisikia hiyo exclusive interview, naomba nikupitishe tena ukaisikie.
unajua watu wanakuwa surprise na ule dada sana.
Ameongea hivi.
Kajala anavaa kawaida. Halafu nguo zake nyingi za mtumba kama kusema Mwijaku ni kweli. Nguo zake nyingi ni za kawaida zile za 2000, 3000, Mwenge ukichagua 2000, 3000, 1000. Kwa hiyo hata kile alichokivaa ni zile nguo tu ambazo inawezekana imekutwa kule kwenye mtumba akavaa. Na gharama yake inaweza kuwa 5000. Kwa hiyo ni kawaida yule dada kuvaa vile. Yeah. Kwa sababu angalia wengine nguo wameshona vizuri na sasa hii nguo imeshonwa, imegharamiwa. Lakini kwa upande wake yeye hata angalia peji yake nguo zake nyingi ni za mtumba. Kwa hiyo mimi kile sijashtuka wala sijashangaa. Yeah.
Nataka kuniambia kuwa lile gauni ambalo Kajala amelivaa ni la mtumba.
Yeah, linaonekana kabisa. Ni la mtumba kabisa. Yeah. Gauni ambao ni la dukani wala siwezi kuwa vile. Ile gauni la mtumba kabisa ni la mtumba.
Paula ana duka lakini anaweza kumvalisha mama yake.
Nguo zile alizonazo? Hapana, zile nguo ni za wasichana wadogo wadogo. Hawezi vaa ile. Kajala ni mtu mzima sana. Mtu mzima sana amezeeka. Hawezi kuvaa zile nguo za Paula. No.
Mwijaku anasema kuwa moja ya sababu ambayo labda imefanya Kajala kavaa vile ni kwa sababu sasa hivi yuko single, Harmonize ndo alikuwa anamtreat vizuri na vitu kama hivyo. Wewe unaiona hiyo pia?
Yeah, Kajala hana hela. Kajala anafanya kazi gani? Nikuuliza da wewe. Hana kazi.
Baada ya maneno hayo kuweza kujitokeza mitandaoni, kumekuwa na mambo mengi sana, lakini baadaye Kajala alijibu, na baada ya Kajala pia kuweza kujibu, AGGYBABY akaja pia na jumbe zingine ambazo zilikuwa nazo pia zinamlenga Kajala huyo huyo.
Ala sasa hivi.
Miongoni mwa jumbe ambazo AGGYBABY aliziweka kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: muombe Mungu akupe akili na sikupe mwili wa kujiuza ili uishi. Tena mshukuru Konde kwa kukusitiri, ulikuwa umeisha soko mjini. Shukuru gym ndiyo imekurudisha mjini, ili hizo nguo za mtumba zikutoshe mbwa wewe.
Baadaye pia AGGYBABY akaendelea kwa kuandika, unaongelea masuala ya passport ya kusaidiana madanga ya kula yai na kuku wake, zilo brain kabisa, kakojoe ukalale. Yalikuwa ni maneno ambayo yameandikwa na AGGYBABY baada ya mambo kuwa mazito mitandaoni, akiwa anawajibu, of course anamjibu Kajala, lakini pia anatupa vijembe kwa mrembo na mama Kajala. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Hiyo ni miongoni mwa update ya yale yanayoendelea mitandaoni, ambapo kumekuwa na vita kati ya AGGYBABY pamoja na Kajala. Una yapi unayoweza kuzungumza mwana Has Billion? Niambie kwa njia ya comment.
Unajua watu wanakuwa surprise na ule dada sana. Kajala anavaa kawaida. Halafu nguo zake nyingi za mtumba kama msema Mwijaku ni kweli. Nguo zake nyingi ni za kawaida zile za 2000, 3000, Mwenge ukichagua 2000, 3000, 1000. Kwa hiyo hata kile alichokivaa ni zile nguo tu ambazo inawezekana imekutwa kule kwenye mtumba akavaa. Na gharama yake inaweza kuwa 5000. Kwa hiyo ni kawaida yule dada kuvaa vile. Yeah. Kwa sababu angalia wengine nguo wameshona vizuri na sasa hii nguo imeshonwa, imegharamiwa. Lakini kwa upande wake yeye hata kuangalia peji yake nguo zake nyingi ni za mtumba. Kwa hiyo mimi kile sijashtuka wala sijashangaa. Yeah.
Unaambia kuwa lile gauni ambalo Kajala amelivaa ni la mtumba.
Yeah, linaonekana kabisa. Ni la mtumba kabisa. Yeah. Gauni ambao ni la dukani wala siwezi kuwa vile. Ile gauni la mtumba kabisa ni la mtumba.
Paula ana duka lakini anaweza kumvalisha mama yake.
Nguo zile alizonazo? Hapana, zile nguo ni za wasichana wadogo wadogo. Hawezi vaa ile. Kajala ni mtu mzima sana. Mtu mzima sana amezeeka. Hawezi kuvaa zile nguo za Paula. No.
Mwijaku anasema kuwa moja ya sababu ambayo labda imefanya Kajala kavaa vile ni kwa sababu sasa hivi yuko single, Harmonize ndo alikuwa anamtreat vizuri na vitu kama hivyo. Wewe unaiona hiyo pia?
Yeah, Kajala hana hela. Kajala anafanya kazi gani? Nikuuliza da wewe. Hana kazi. Ala sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.